Katika maandiko ya vitabu vitakatifu, Quran takatifu pamoja na Biblia takatifu, tunaambiwa binadamu wameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia ifahamu historia ya teknolojia moja hatari sana kuwahi kutokea duniani. Teknolojia hii ilikuwa inafahamika kama lobotomy. Ilikuwa ni njia mbaya zaidi ya matibabu kwa wagonjwa wote wa ubongo kuwahi kutokea duniani. Unagongelewa sindano ndefu na nyundo karibia na macho yako kuelekea ndani ya fuvu kwa lengo la kuweza kusaidia matatizo ya ubongo. Lakini leo nakuletea simulizi ya kusikitisha ya dada yake na Rais John Kennedy, ambaye alikuwa ni rais wa Marekani, ambaye pia alifanyiwa tiba hii. Ana historia ya kusikitisha sana ambapo ina mikasa mikubwa sana ndani yake. Shukrani sana. Endelea kuungana nami kila siku. Mimi naitwa jimmygodfrey. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Shukrani sana. Endelea kuwa nasi. Ni wazi kwamba teknolojia katika upande wa afya na fani nyingine ilikuwa haijakuwa sana wakati huo kabla ya miaka 1970 hivi. Lakini hii ndiyo ilikuwa njia ya matibabu anayofanyiwa mtu mwenye matatizo ya ubongo. Sayansi na teknolojia imeokoa vitu vingi sana. Kulikuwa na sindano hizo ndefu sana pamoja na kinyundo chake, kama ambavyo unaweza ukaona katika picha hii. Unafungwa kamba, unagongelea sindano hiyo ndefu hadi kwenye ubongo, ikipita katika sehemu ya pembeni kidogo tu ya jicho lako. Wataalamu ndio walikuwa wanajua inaweza kufikaje sehemu husika. Ukubwa wa tatizo lako la ubongo ndio utaamua upigwe sindano moja ama sindano mbili, yaani kimaanisha utapigwa sindano kulia pamoja na kushoto kwa jicho lako. Sijaweza kuwekea video, kiukweli haiangaliki, inasikitisha na inatisha kweli. Kama unatamani kuifahamu na kuiangalia video, ingia katika mtandao wa YouTube kisha tafuta lobotomy. Nikiwa nasoma historia hii, nimekutana na historia ya Rosemary Kennedy ambaye aliwahi kupitia njia hii mwaka 1941 akiwa na miaka 23 tu. Na huyu ni dada yake kabisa na rais wa awamu ya 35 wa United States ambaye alikuwa anafahamika kama John F. Kennedy. Rose alizaliwa mwaka 1918 na John Kennedy alizaliwa mwaka 1917. Waliweza kupishana mwaka mmoja tu. Wakati Rose anazaliwa mwaka 1918, alipata shida kidogo kwenye ubongo wake, ambapo alikuwa anazalishwa na nesi pekee, ambapo hakuwepo dokta ama hakuwepo msaidizi yoyote yule. Nesi kiukweli alikuwa ni mwoga sana kuzalisha. Inasemekana alikuwa ni nesi ambaye yuko field. Na ili kumsubiri daktari aje, nesi akamwambia mama abane miguu apumzike kidogo, wakiwa wanamgoja daktari, ambapo kiuhalisia katika huduma za afya hilo ni kosa kubwa, ambapo serikali haiwezi kufumbia macho. Ukosefu wa hewa ya oxygen ulipelekea shida katika ubongo wa mtoto, na mtoto huyo ndiye Rosemary. Ukuaji wake ukawa tofauti kabisa na wenzake, na kwa kuwa alikuwa ni mtoto kutokea katika familia ya kiuongozi, ambapo ilikuwa ni familia kubwa sana, waheshimiwa walikuwa ni wengi sana katika familia hiyo. Hawakutaka kabisa Rose aweze kuichafua familia yao. Mara kwa mara wakawa wanampeleka katika vituo vya watoto yatima ili akakuzwe na kulelewa huko. Hata muonekano wake na tabia zake zilikuwa tofauti kabisa na watoto wenzake, na hiyo yote ni kutokana na matatizo ya ubongo aliyoweza kuyapata. Na hisi tutaendelea next time kuifuatilia historia hii kama mmechoka kuendelea kuisikiliza. Anyway, lakini tunaweza tukasonga zaidi, ambapo kutokana na tofauti hiyo iliyokuwa nayo familia, walikuwa wakimficha sana katika vituo vya kulelea watoto yatima kwa miaka yote, wakihofia ataitia dosari familia yao iliyokuwa na heshima kubwa sana duniani. Wengi walikuwa ni viongozi wakubwa wa nchi, na hata mdogo wake John alikuja kuwa rais wa Marekani mwaka 1961 hadi mwaka 1963. Ni jambo la kipekee sana ambalo mzazi wa Kiafrika ama mzazi mwenye ngozi nyeusi ama baadhi ya wazazi wa kizungu wanavyopenda watoto zao, sidhani kama wangeweza kulikubali jambo kama hilo. Lakini kama we binadamu unaweza ukawaza na kusema kuwa maisha haya ya kutengwa ndiyo yaliweza kumuathiri mara mbili zaidi ya tatizo alilokuwa nalo. Alikuwa ni mtu wa kufungiwa ndani tu, yani hata elimu yake yote alipata chumbani kwake. Walimu walikuwa wanapangana kumfundisha huko huko alikofungiwa. Alikuwa kama mtumwa vile ambavyo watumwa wa Kiafrika waliweza kutumiwa kipindi hicho. Kuna wakati binti huyo Rosemary alipelekwa kwenye maombi na mama yake, lakini haikuweza kusaidia kitu. Baadaye akaanza kutoroka na kwenda kwenye kumbi za starehe kujiachia, na hilo ndilo likahofiwa zaidi kuwa ataichafua zaidi familia hiyo ya wavaa suti, baba mvaa suti, mama mvaa suti, watoto wavaa suti. Ilipofika mwaka 1941, daktari mmoja alikuwa anafahamika kama Dr. Walter Freeman akawapa suluhisho la tatizo la Rosemary, ambapo kwa muda mrefu alikuwa akifanya utafiti wa kutibu magonjwa kama hayo. Suluhisho hilo lilikuwa ni kumfanyia lobotomy. Hili ndilo lilikuwa tumaini la mwisho kwa familia. Mwaka huo ilikuwa mwaka 1941.
Rosie akiwa na umri wa miaka 23 alifanyia jaribio la sindano hili, ambapo sindano mbili ndefu ziligongwa na nyundo kichwani mwake hadi ndani ya ubongo kupita eneo la karibu na macho yake. Na badala ya kufufua matumaini ya afya ya Rosie, jaribio hili likaua kabisa matumaini, kwa sababu baada ya hapo Rosie hakuwa na uwezo tena wa kuongea wala kutembea tena. Hata viungo vingine vya mwili kama mikono havikuweza kufanya kazi tena, yaani vilipooza. Toka hapo yeye hakujua kabisa nini kilitokea nyuma, hata hakukumbuka kama amefanyiwa lobotomy. Mpaka miaka 20 baadaye ndipo alipogundua kuwa kumbe wazazi wake waliamuru afanyiwe tiba hiyo mbaya. Na katika miaka yote ya maisha yake iliyofuata toka hapo alitumia kuendeshwa kwenye kiti maalum cha walemavu. Hakuwa anaweza hata kuongea mpaka anafariki mwaka 2005 akiwa na umri wa miaka 85. Shukrani sana. Na hiyo ndiyo historia ya kipekee, historia ya kusikitisha sana kuhusiana na binti huyo mdogo wa rais wa Marekani John F. Kennedy, ambaye alifanyiwa tiba ya lobotomy, tiba ya ajabu sana iliyoweza kupelekea kupooza. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na hii ni The Great Box ya Real Time TV. Nakutakia siku njema.